Hakijui Mkristo, kifo hakijui maskini, kifo hakijui tajiri. Kifo kikisafiri, watu wa Mungu hauwezi ukalipa pesa ili kifo isije ikakuchukua. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni kifo, ni mauti, watu wa Mungu. Sasa mauti ni nini? Nini inaitwa kifo? Wakati wengi, watu wengi umeona mtu ambaye amekufa, mukaomboleza sana, mukalia sana, lakini yule mtu hakuna siku aliwaambia kwamba tafadhali pole, msiendelee kulia kwa sababu hako katika kifo. Sasa kifo ni gani? Ili tuelewe kifo, lazima tuulize Mungu alitumia mbinu gani kuumba mwanadamu ambaye ni mume na mke? Alitumia mbinu gani? Kitabu kinaitwa Mwanzo 2 aya yake ya 7. Mwanzo 2:7 inasemaje?
Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Ehe. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo kulingana na Biblia inasema mwanadamu ameunganishwa kwa vitu viwili. Mwanadamu ambaye aliumbwa na Mungu, Mungu alileta mavumbi. Wakati alifinyanga akatengeneza mavumbi, Mungu akapulizia pumzi ya uhai katika mapua yake, huyo mtu akaitwa nafsi hai. Kwa hivyo ukiona mtu yeyote aidha amekaa ama amesimama ama anatembea, huyo anaitwa nafsi hai kwa sababu ako na mavumbi na pumzi ya Mungu. Kwa hivyo mtu yeyote, haijalishi ni Mkristo, haijalishi ni mlevi, haijalishi ni Muislamu, huyo mtu ni mavumbi. Ukiongeza pumzi ya Mungu akaitwa nafsi hai. Ndio maana anaweza akaongea, anaweza akatembea, anaweza akakula, anaweza akakaa, kwa sababu yeye ni mavumbi. Ukiongeza pumzi ya Mungu anaitwa mtu nafsi hai. Ndio maana nikakuambia watu wa Mungu, dini isikufanye ukalingia watu wengine. Watu wa Mungu, pesa isije ikakufanya ukajiona kwamba wewe ni tofauti. Watu wa Mungu, mali isije ikakufanya ukaona watu wengine ni wajinga. Usiangalie mlevi ukafikiria huyo mtu si mtu tena. Watu wa Mungu ni kile ambacho wanatumia ndio kimewaharibu. Wale ni watu wa Mungu. Mungu anasema yule ni mwanadamu ambaye alitokana na mavumbi, pumzi ya Mungu ikawekwa pale. Kwa hivyo sasa hivi anatembea na pumzi ya Mungu. Huyo mtu anaweza kuwa mubaya, lakini amebeba pumzi ya Mwenyezi Mungu. Mtu yeyote. Sasa wakati ile pumzi imeondoka, haitwi nafsi tena, haitwi nafsi iliyo hai tena, bali anaitwa nickname, anapatiwa jina, anaitwa maiti. Maiti ni nickname, maiti si jina lake. Mimi ninaitwa Dickson. Leo hii nikikufa watasema maiti, yule ni maiti. Kwa nini waniite maiti? Kwa sababu sina pumzi ndani yangu. Ama waniite marehemu, ama waniite wafu, ama mufu, kwa sababu sina pumzi. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hana pumzi ndani yake anaitwa marehemu ama anaitwa maiti, ni kwa sababu hakuna pumzi ya Mungu ndani yake. Na kwa kweli watu wote, hapo ndipo tutakuja kumalizia. Hakuna mtu ambaye anaweza akaepa kifo. Huwezi ukaepa kifo kama utakimbilia Yesu. Huwezi ukaepa kifo, mtu wa Mungu. Kifo kimekupatia nafasi, lakini wakati kifo itaingia kwako, huwezi ukasimamisha kifo. Hata ukuwe na pesa, hata uende India, utakufia India uletwe Kenya. Watu wa Mungu, pesa haiwezi ikasimamisha kifo. Pesa haiwezi ikanunua upendo. Pesa inaweza ikanunua gari, inaweza ikanunua nyumba, inaweza ikanunua chakula, lakini haiwezi ikanunua kifo. Kama kifo ilikuwa inapatiwa pesa, matajiri wengi wangekuwa wanaishi duniani, watu maskini hatungekuwa duniani. Kama kifo ingekuwa inapatiwa hongo, inapatiwa rushwa, Lakini haichukui rushwa wala haichukui hongo. Watu wa Mungu, Biblia imesema wakati pumzi imetoka ndani yako, wewe utaendelea kuitwa mtu tena, bali unapatiwa jina, unaitwa marehemu ama unaitwa mtu ambaye anaitwa mufu. Wakati pumzi imetoka, hata watu wanakutoroka. Ni sasa hivi unakaribiana na mtu akikufa sasa hivi utaenda mbio kama risasi, huwezi ukasimama, huwezi ukasimama kabisa. Jaribu siku moja ukufe na ufufuke kama itawezekana, uangalie vile watu wanakutoroka. Watu wanafunika mapua kabisa, hawataki wakukaribie wakati umekufa. Lakini sasa hivi watu watakukaribia, watu watakusongelea, lakini ukifa leo hii kesi yako imeisha. Sasa kwa nini Mungu akapuliza pumzi katika mapua? Kwani hapa kwenye mapua kuna nini? Kitabu cha Ayubu 27 aya yake ya 3. Ayubu 27 aya yake ya 3 inasemaje?
27 yake ya 3 Ayubu inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Ehe. Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu,
na roho ya Mungu i katika pua yangu.
na roho ya Bwana ama roho ya Mungu iko katika mapua yangu. Ndio maana ukienda hospitali, wakati mtu amegonjeka, hawekewi ile hewa kwa mapua, yaani samahani, hawekei kwa kichwa ama kwa mikono ama kwa mgongo ama kwa miguu, wanaweka kwa mapua. Kwa nini wanaweka kwa mapua? Ni kwa sababu hapo ndio Mungu aliweka mashini yake, hapo ndio aliweka uhai, hapo ndio Mungu aliweka sayansi yake. Kwa hivyo mtu akikataa kupumua anaitwa marehemu. Ukikataa kupumua, mtu wa Mungu, utaona ambulance ikipita hapa kama risasi, inakupeleka uende kuwekea ile mtungi wa oxygen ili at least uongeze siku mbili tatu. Ndio maana unasikia mtu aliwekwa ICU. ICU. Kwa nini akawekwa ICU? Maana apumui. Watu wa Mungu, wakati ambapo uko hai hauoni faida yako. Wewe gonjeka ukose oxygen, watu watafanya michango, tutatoa pesa uende kuwekewa hewa, kwa sababu wakati unapumua hii hewa haujawahi kukubali, haujawahi kukumbuka umshukuru Mungu. Wakati mtu amepelekwa hospitalini, watu wa Mungu, saa moja peke yake analipa 350,000 kwa sababu ya hewa ambaye amefuta painti moja. Lakini umefuta hewa tangu uzaliwe mpaka sasa hivi, Mungu hajawahi kuitisha pesa, hajawahi. Na bado watu tunacheza na Mungu badala tumutii. Watu wa Mungu, Mungu unaonaje akae chini aanze kukuitisha hewa yake tangu uzaliwe mpaka sasa hivi? Unaweza ukatoa, mtu wa Mungu, hauna lolote, hauna pesa ambayo unaweza ukalipa. Ndio maana nimekuambia hauwezi ukanunua uhai, huwezi ukanunua uhai, huwezi ukalipa pesa ukanunua uhai. Uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu, uwe ni mtu ambaye haendi kwenye dini, hakuna uwezo ambao uko nao wa kulipa uhai wako. Ni mmoja peke yake ambaye amekushikilia, ndio maana unapumua. Sasa tuulize Biblia, kuna watu ambao wakati marehemu amekufa, wachungaji, mabishopu, manabii, maimamu wanasema muweke mahali pema peponi. Kuna watu kama hao. Kuna watu ambao wanaambia Mwenyezi Mungu aweke marehemu mahali pema peponi. Hao ni watu ambao wako na Qur'ani, wengine wako na Biblia, wanaambia Mungu, wanaambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mweke mahali pema peponi. Nataka niulize Biblia, wakati mtu amekufa kuna mahali pema peponi anawekwa ama anawekwa wapi? Nisaidie kitabu inaitwa Mwanzo 3:18-19. Wakati mtu amekufa kuna mahali pema peponi huwa anawekwa. Maana kuna wachungaji wa uongo, kuna manabii wa uongo, kuna mapisha wa uongo, wanasema kwamba muweke mahali pema peponi. Kwa hivyo watu wanajua kwamba akifa atawekwa mahali pema peponi. Biblia tuambie, Mwanzo 3:18, 19 inasemaje?
Inasema michongoma na miiba itakuzalia,
Ehe. Michongoma na miba itakusalia,
nawe utakula mboga za kondeni.
na wewe utakula mboga za kondeni.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
hata utakapoirudia ardhi
hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana wewe u mavumbi, nawe mavumbini utarudi.
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Watu wa Mungu.